Ni alfajiri ya Jumamosi tarehe ya 30 Disemba mwaka wa 2006, muda mfupi kabla ya saa 12 asubuhi. Itakuwa ni siku ya kukumbukwa katika historia ya taifa la Iraq kwa machungu au kwa furaha miongoni mwa wananchi wa taifa hilo kutokana na kunyongwa kwa aliyekuwa mtawala wa taifa hilo aliyeondolewa madarakani na majeshi ya kimataifa yakiongozwa na Marekani na Uingereza. Anaitwa Saddam Hussein Abd al-Majid al-Tikrit, ambaye alikuwa mtawala wa taifa la Iraq. Amekabiliwa na changamoto ya msemo huo kufuatia kutekelezwa kwa hukumu iliyotolewa na mahakama moja nchini Iraq ya kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya uhalifu wa kibinadamu uliomkabili licha ya kukata rufaa na kutupwa baadaye. Wengi tulizoea kusikia majina yake ya Saddam Hussein, lakini kumbe majina yake halisi ni Saddam Hussein Abd al-Majid al-Tikrit, ambaye alizaliwa tarehe 28 Aprili mwaka wa 1937 katika kijiji cha Tikrit katikati ya Iraq, na aliingia madarakani tarehe 16 Julai mwaka wa 1979 na kulitawala taifa hilo kwa mkono wa chuma hadi tarehe 9 Aprili mwaka wa 2003. Saddam Hussein aliondolewa kwa nguvu na majeshi hayo. Hukumu hiyo ambayo inatia simanzi na furaha kwa pamoja kulingana na mitazamo ya watu kuhusiana na sakata la kuibuka na kuporomoka kwa Saddam ilitekelezwa kwa wakati kama alivyoahidi waziri mkuu wa nchi hiyo Nouri al-Maliki kwamba hukumu dhidi ya kiongozi huyo itatekelezwa kabla ya mwisho wa mwaka huo. Kuuawa au kunyongwa kwa Saddam imekuja kufuatia hukumu iliyotolewa na mahakama maalum iliyomtia hatiani kwa mauaji ya wanakijiji wa Arabu wa madhehebu ya Shia wapatao 150 baada ya kushindwa kwa jaribio la kumuua mwaka wa 1982. Pia akikabiliwa na mashtaka mengine ya mauaji ya kimbari dhidi ya Wakurdi 180,000, wengi wao wakiwa raia wa Iraq mwishoni mwa mwaka wa 1980. Kiongozi huyo aliyeitawala Iraq kama rais wa tano wa nchi hiyo alionekana akiwa amebeba kitabu kitakatifu cha Quran huku akisema kwa sauti kuu kuwa hakuna Mungu mwingine bali ni Allah na Muhammad ni mtume wake. Alinyongwa katika kasri ya Wizara ya Sheria. Kufuatia kifo hicho, habari zinaeleza kuwa katika jiji la Washia la Sadr karibu na Baghdad, watu wameonekana wakicheza na kushangilia mwisho wa maisha ya Saddam, huku kusini mwa jiji la Baghdad mlipuko wa bomu uliua watu 30 katika soko la samaki. Mwezi Oktoba mwaka wa 1959 alihusika katika jaribio lililoshindikana la kumuua mtawala wa Iraq kipindi hicho General Abdul Karim Qasim na kukimbilia uhamishoni katika nchi ya Misri alikoishi kwa miaka 4. Saddam alirejea Baghdad Februari mwaka wa 1963 na kujiunga na chama cha Baath kilichoingia madarakani katika mapinduzi ya kijeshi na kuondolewa madarakani miezi 9 baadaye na viongozi wa chama hicho kutupwa gerezani. Hata hivyo, alichaguliwa kuwa makamu katibu mkuu wa chama hicho akiwa gerezani, huku wenzake wakiendeleza harakati za mapinduzi ambayo yalifanikiwa miaka 5 baadaye. Akiwa mwanachama na kiongozi wa chama cha Baath Arab Social Party kilichofuata sera za ujamaa wa Kiarabu na uchumi ulioendelea, Saddam alichukua jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba anastawisha maisha ya wananchi wake, huku akikazana kuleta mapinduzi ya kiuchumi miongoni mwa mataifa yaliyoko kwenye jumuiya ya Kiarabu. Saddam Hussein ambaye ameacha wajane watatu, Sajida Tarf, Nida Al-Hamdan na Samira Shahbandar, alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa mstari wa mbele katika mapinduzi yaliyokiweka chama chake madarakani Julai mwaka wa 1968 baada ya kumwondoa madarakani Abdul Mohammed Arif na kukiwezesha chama chake kutawala Iraq kwa kipindi kirefu. Akiwa makamu wa rais chini ya uongozi wa mpwa wake General Ahmed Hassan al-Bakr, Saddam aliongoza na kuendekeza chokochoko baina ya utawala na viongozi wa kijeshi katika utawala huo na kuimarisha wapambe wake katika safu ya uongozi na usalama kwenye kada ya utawala kwa lengo la kudhoofisha uongozi wa kijeshi. Wakati rais wa nne wa Iraq General Hassan al-Bakr akijihusisha na kazi ya kutaifisha Kampuni kubwa ya uchimbaji mafuta ya Iraq Petrol Company na kuyalipa makampuni mengine ya kigeni na kuyaondoa nchini. Saddam alikuwa akijikita katika kufanya kazi ya kuhakikisha kuwa anaendelea kujijenga katika uongozi wa Iraq. Utawala wa Baath ulikabiliwa na upinzani kutoka kwa Wakurdi ambao waliendeleza chokochoko dhidi ya utawala wa Baghdad na kupelekea kusainiwa kwa mkataba wa mpaka baina ya Iraq na kiongozi wa kidini wa Iran, Shah, mwezi Machi mwaka wa 1975. Ingawaje Shah huyo aligeuka na kuendelea kuwapa misaada Wakurdi hao. Kiongozi wa Iraq General Hassan al-Bakr alilazimika kustaafu kwa kilichoelezwa kuwa na umri mkubwa mwezi Julai mwaka wa 1979, na Saddam Hussein ambaye alikuwa Muislamu wa madhehebu ya Sunni alichukua uongozi wa taifa hilo, ingawaje wadadisi wa mambo ya kisiasa wanadai kuwa jenerali huyo alilazimika kustaafu kufuatia Saddam Hussein kujiimarisha na kuchukua uongozi usio rasmi wa taifa. Ghasia au ghasia zilizoendelezwa na Wakurdi katika mipaka ya Iran na Iraq ilipelekea kuanza kwa vita vilivyodumu kwa miaka 8 kati ya Iran na Iraq. Mwezi Septemba mwaka wa 1980, Iraq ambayo imetokea kuwa wahasimu wakubwa wa Marekani katika vita hivyo ilikuwa ikisaidiwa na taifa hilo kubwa duniani dhidi ya Iran katika vita vilivyogharimu maisha ya watu wapatao milioni 1. Alipigana vita hivi kwa lengo la kuondoa tishio la kikabila na kidini lililokuwa likiukabili utawala wake kutoka kwa makundi yaliyokuwa yakitaka kujitawala na kupewa uhuru wa kujiamulia mambo yao wenyewe ndani ya mipaka ya kikabila na kidini nchini Iraq. Wakati wa vita hivyo, Saddam alijulikana kama shujaa pekee wa Kisuni aliyesimama kidete dhidi ya wahasimu wa Marekani na Israel katika jumuiya ya Kiarabu, na hii ilimjengea heshima kubwa mbele ya mataifa hayo ambayo yalikuja kumgeuka baadaye kufuatia kusainiwa kwa mkataba wa amani mwezi Agosti mwaka wa 1988 kati yake na Iran. Katika vita hivyo, kiongozi huyo wa Iraq alijivunia nguvu za maaskari wake 190,000, vifaru 4,500, magari ya kivita 4,000, ndege za kivita 500 na helikopta 400 dhidi ya Iran ambayo ilikuwa na nguvu za wanajeshi 305,000, wanamgambo 500,000, vifaru 1,000, ndege za kivita 65 na helikopta 720. Ingawaje chaguzi kadhaa za uraisi zimeendeshwa kipindi cha utawala wake, Saddam aliwachukulia hatua kali za mateso watu wote walioonyesha kuupinga utawala wake, waliokataa kupiga kura au waliopiga kura za kuupinga. Urafiki wa Iraq na Marekani uliingia nyongo pale alipojaribu kutikisa nguvu za taifa hilo kwa kuivamia nchi ya Kuwait mwezi Agosti mwaka 1990 na kupelekea Marekani kuendesha vita vilivyojulikana kama Operation Desert Storm dhidi ya uvamizi huo. Katika kuonyeshea ulimwengu kuwa ana nguvu katika nchi yake, Saddam aliitisha uchaguzi nchini humo na kuibuka kidedea kwa kupata zaidi ya asilimia 99 za kura zote, na Oktoba mwaka wa 2002 akajinyakulia asilimia 100 za kura katika uchaguzi mwingine wa urais nchini Iraq. Baada ya kujijengea uadui na Marekani na mshirika wake Israeli, Marekani iliendeleza chokochoko dhidi ya utawala wa Iraq ikidai kuwa nchi hiyo ina akiba kubwa za kemikali na silaha za nyuklia, na hivyo kuihusisha na kundi la magaidi la Al-Qaeda la Osama bin Laden. Madai hayo hata hivyo yalikanushwa vikali na Saddam Hussein mwezi Februari mwaka wa 2003. Ilipofika tarehe 20 mwezi Machi mnamo mwaka wa 2003, muungano wa mataifa kadhaa ukiongozwa na Marekani uliivamia Iraq kinyume cha azimio la Umoja wa Kimataifa UNO lililokataa kuchukuliwa kwa hatua hiyo. Aprili 9 mnamo mwaka wa 2003, majeshi ya Marekani yalifika katika jiji la Baghdad na kuwaua watoto wa Saddam, Uday na Qusay Hussein, baada ya kushambulia makazi yao kwenye mji wa Mosul Julai 22. Mtawala huyo Alikwenda mafichoni kuepuka kukamatwa na majeshi ya Marekani na washirika wake, lakini juhudi za kukwepa mkono wa dola au mkono wa majeshi hayo hazikuzaa matunda, kwani ilipofika tarehe ya 13 Disemba mnamo mwaka wa 2003 alitiwa mbaroni na kukamatwa kwake kukatangazwa rasmi. Tarehe ya 19 Oktoba mnamo mwaka wa 2005, Saddam alifikishwa mbele ya mahakama maalum kusikiliza mashtaka ya mauaji ya mwaka wa 1982 ya Washia 150 katika mji wa Dujail baada ya jaribio lao la kumpindua kushindikana. Na Agosti 21 mnamo mwaka 2006 mahakama ikaanza kusikiliza mashtaka mengine ya mauaji ya maelfu ya Wakurdi ambapo yalifanyika mwaka wa 1988. Majaji wa mahakama hiyo waliteuliwa na baraza linalotawala nchini Iraq kwa kushauriana na baraza la sheria na kupewa kazi kwa miaka 5 ikiongozwa na Jaji Rizgar Muhammad Amin akisaidiwa na Rauf Rashid Abdi Al-Rahman na wengine wengi. Mahakama hiyo ilimkuta Saddam Hussein na hatia ya makosa dhidi ya ubinadamu tarehe 5 Septemba mnamo mwaka wa 2006 na kumhukumu kumnyonga mpaka kufa, hukumu ambayo aliikatia rufaa, ingawaje mahakama kuu ya rufani ya Iraq ilitupilia mbali rufani yake mnamo tarehe 26 Disemba mwaka wa 2006 na kushikilia hukumu ya kunyongwa, zoezi ambalo limetekelezwa na kuhitimisha au lilihitimisha historia ya Saddam Hussein, na huo ndio ukawa mwisho wa Saddam Hussein katika uso wa dunia.